Halo? Unasemaje?
Mume wangu. Naona kumekucha. Vipi? Haujapenda nilichokufanyia?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Alafu sina jibu lake. Na nazidi kuchelewa. Hebu niwahi kazi.
Mume wangu, nakutakia safari njema kwenda.
Asante. Halo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mkeo yupo katika mikono yangu na naomba ufuate nitakachokuelekeza.
Halo. Unasema? Halo. Halo.
Ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Halo mke wangu.
Mume wangu nisaidie, nisaidie, nisaidie mume wangu, nisaidie.
Ha? Upo wapi sasa mke wangu? Ha?
Halo? Halo?
Wewe vipi? Je, nikikugonga je?
Samahani sana ndugu yangu. Kichwa kina mambo mengi.
Sio samani. Hivi kama nikikugonga ungesemaje? Ana tafuta kesi eh? Tatu lawama sio?
Kama nilivyokuambia, mimi naomba tu yaishe. Tusameheane. Sio makusudi yangu. Ila naomba tu nikuulize kitu. Umenionea mke wangu unakotoka?
Wewe mzee umechanganyikiwa nini? Yaani mke wako niulize mimi? Mimi sijamuona bwana. Hebu nipishe hapo.
Bwana Simba, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Poa, harakati.
Safi. Mbona unaonekana ndugu yangu kama mtu ambaye umevurugwa?
Kiukweli nimevurugwa ndio na tatizo la mke wangu.
Mkeo
Ndio.
kafanya nini?
Nimetoka zangu nyumbani sio muda mwingi sana, naelekea kwenye mihangaiko yangu. Nafika tu barabarani nimepigiwa simu. Zaidi ya mara mbili sikuipokea ile simu. Unaona? Mara ya tatu nikaamua nipokee ile simu. Ila cha ajabu, sauti ambayo nimeisikia, namba ni ya mke wangu lakini sauti ni ya kiume. Shuruti ambazo nimeambiwa, naambiwa bwana wewe fuata maelekezo tutakayokuambia. Mke wako tunaye sisi hapa. Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani kwa uharaka sana. Nimefika nyumbani nikagua, nimesearch ndani mote, mke wangu hayupo. Ndio kitu ambacho kimenisibu sasa hivi, unaona nahangaika humu mtaani mote, labda nitamuona. Sasa yule labda ulikotoka umebahatika kumuona shemeji yako?
Hapana, sijabahatika kumuona. Hapo itakuwa pana tatizo. Lakini sasa mbona kama unamtafuta kienyeji yenyeji huyu mwanamke?
Kienyeji kivipi labda?
Mimi wazo langu labda sehemu moja, ungeenda katika vyombo vya sheria, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba serikali ina mkono mpana ama ina mkono mrefu, sawa?
Ndio. Ndio.
Wewe ukishapelekea tatizo lako, ina maana wao watakuwa wanajua namna gani walianzia tatizo lako ili waweze kukupa msaada. Lakini kama utakuwa unazurura tu mtaani kumtafuta mkeo katika hali hiyo, unawezekana usipate jibu. Mwishoni mwa siku ukazidi kupoteza muda zaidi. Kwa ushauri wangu, nenda katika vyombo vya sheria,
Basi sawa, haina shida ndugu, nitafanya hivyo.
fanya hivyo.
Asante.
Tungekuwa tuko wote katika hili, lakini mimi vile vile nina dharura kidogo,
Ndio. Asante sana.
sawa. Lakini mimi nakushauri kitu chengine, hebu jaribu kutuliza pressure.
Wewe mtoto wa kiume, na watoto wa kiume mara nyingi huwaga tunapitia matatizo.
Haina shida
Hizi ni changamoto. La msingi wewe nenda, baadaye tutawasiliana.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Au sio?
Tupo pamoja, ngoja nizunguke kwanza.
Tuliza pressure ndugu yangu.
Da, fresh.
Ah.
I say Nebi, bora tulivyokutana hapa ndugu yangu. Yaani kuna mambo si ya kufurahisha. Huwezi amini hivi, labda nikuulize swali. Katika siku mbili tatu hizi ulishawahi kuonana naye Simba?
Bwana Simba, kwa sababu ya hali yangu ya kusumbuliwa na mafua, nilikuwa nashinda tu ndani. Sikubahatika kumuona.
I say bwana, mimi Simba nilionana naye siku ya nakumbuka kama sio jana nilikutana naye. Lakini nilipokutana naye Simba, yani kitaswira unamuona ni mtu ambaye kwamba ana gumbizi la mawazo. Hali ya Simba sio sahihi. Yaani afadhali angekuwa anaumwa yuko kitandani, tungejua kwamba Simba anaumwa kama mtu wetu wa karibu. Lakini Simba kavurugwa. Simba kapotelewa na mkewe. Lakini kwa namna ambayo nimemuona yani ile njia ambayo anataka kuitumia kwa ajili ya kumtafuta mkewe, nimeona yuko tofauti kidogo. Anapita huko anahangaika mitaani, anakwenda huko, anazunguka huko, hajui mkewe yuko wapi. Lakini mimi nilijaribu kumshauri. Binadamu atafutwe kama anavyomtafuta yeye. Kwanza angeenda katika kituo cha polisi kwenda kutafuta ushauri, ama kwenda kueleza kwamba bwana, mimi mke wangu amepotea na wala sijui yuko wapi. Serikali ingejua inamsaidieje. Lakini nilimlaumu sana, kwa nini unachukua maamuzi ya kumtafuta mwanadamu kama kuku aliyopotea katika kijiji? Simba amechanganyikiwa.
Labda nirudi kwako, rafiki yangu. Unahisi kwa matatizo yaliyomkuta rafiki yetu Simba, umewaza na labda wewe ulichokifikiria, tunaweza tukamsaidia kwa njia gani?
Kiukweli hili jambo nikisema mimi na wewe labda tunaweza tukamshauri au kumsaidia, sisi hatutakuwa na msaada wote zaidi ya kumpa ushauri. Kwa sababu ukisema kumsaidia manake na sisi sasa tuingie kumtafuta. Kwa akili zangu mimi, ili jambo la kiserikali. Sawa. Ikiwezekana aanzie hata katika ofisi za kijiji, ikishindikana aende kituo cha polisi, anaweza akapata suluhisho la tatizo hili la mkeo. Na sisi kama tutasikia kwamba labda mkewe Simba yuko sehemu fulani, iwe katekwa, iwe labda kapotea, kivyo vyote tunaweza tukafanyaje, tukaenda. Lakini kwa sasa hivi sisi hatuna elimu ya kumtafuta mtu namna hiyo. Mimi wewe nakupa jukumu ujaribu kuonana na Simba. Mimi nimemshauri pale panapostahili kumshauri, lakini na wewe kama ndugu wa karibu ukikutana naye ukampa ushauri, kichwa chake kinaweza kikakaa sawa. Sijui umeelewa?
Mimi nimekuelewa na nachokifikiria hapo, kwa sababu tumekutana na sifikirii kama kikao hichi ndo kitamaliza tatizo la Simba, kwa sababu tuna muda. Nafikiri kadri tukavyozidi kukaa tutapata mwafaka jinsi gani ya kumsaidia Simba. Kwa nini ulikuwa unaelekea wapi?
Bwana, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, hata sijajua naelekea wapi ndugu yangu. Kiuhalisia.
Sasa kwa sababu haujui wapi unaelekea, mimi nilikuwa naonelea twende kwenye draft kidogo pale, tukabishane bishane kama unavyojua mambo ya mpira Simba na Yanga, sijui dabi, sijui imekuwaje. Nafikiri tukishatoka hapo utapata tujibu wapi uelekee.
Sawa, twende kwenye draft. Maana ndo michezo yako baba.
Habari yako dadangu?
Salama za kwako?
Mzuri, kwema?
Kwema.
Samani kidogo, naomba nikuulize.
Bila samani.
Nimepotelewa na mke wangu. Sijui umebahatika kumuona huko?
Hapana, sijabahatika kumwona mtu wote huko.
Hujamuona?
Eh.
Labda ngoja nikuonyeshe hata picha yake kwenye simu.
Maisha yani mwanga na kisa, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha
Nilimuona wapi huyu?
Umemwona? Wapi umemwona? Eh? Nielekeze basi ulikomuona dadangu.
Sasa mimi natafakari nimemwona wapi? Wewe unapiga kelele sasa. Hebu shika simu yako.
Sasa mimi nimekuuliza tu nielekeze. Mimi nakuuliza kama umemuona au hujamuona, wewe unanijibu tu unavyotaka wewe. No, unalinga nini? Una uzuri gani? Miguu kama miguu baja. Wewe dada wewe. Wewe dada. Wewe dada.
Rafiki yangu Chodo,
Yeah.
hakuna namna kwa sababu safari imeshafika, lakini nitakukumbuka sana na nitakuwa mpweke kwa sababu tumeshazoeana,
Hakika kabisa.
na ukizingatia tulikuwa na malengo mengi sana, hususan ya kilimo na maisha yetu kiujumla. Mimi naondoka kwa sababu na kitu kinachonifanya niwe na amani zaidi au sababu inayonifanya niwe na amani zaidi ni kuhusiana na swala la Simba kulisimamia ipasavyo na kutoa msaada kwa mke wake. Hivi unajua kama ukimtesa mwanamke mmoja ni sawa umewanyanyasa wanawake 1000. Na kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa ni jinsi gani nilikuwa nafikiria naweza nikamsaidia mke wa Simba. Na naamini kabisa rafiki yangu wewe una kifua
Kabisa kabisa.
na wewe unaweza ukaitunza isiri.
Yeah.
Leo sasa nikwambie, hivi unajua kama ule mchezo mzima wa kupotea mke wa Simba mimi ndo director?
Yaani director kivipi? Maanake hapo umenichanganya kidogo. Sijaelewa
Nilifanya vile kwa sababu wewe unajua jinsi Simba alivyokuwa anamnyanyasa mkewe.
kabisa. Nafahamu tena hilo, nafahamu, nalijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nalifahamu.
Yule mwanamke alifikia hatua alichoka, na tulipanga vile kwa sababu yule mwanamke alitaka kujiridhisha, je, Simba anampenda kweli ama anamdhihaki? Lakini kilichotokea nafikiri wewe ni shahidi.
Nimeona na nimeshuhudia kila kitu.
Kwa hiyo maana yake tulipanga ule mpango ionekane kama kapotea, alafu yule mwanamke ajiridhishe, je, Simba atakuwa anaonyesha kweli anamtafuta na kuumia kwa kile ambacho kimetokea mkewe kupotea, ama atadharau?
Yeah.
Lakini kwa kuwa Simba alichanganyikiwa, alienda huko na huko mpaka alionana na wewe, wewe ukamshauri swala la polisi. Lakini kumbuka ile michezo yote mimi nilikuwa naijua na nilikuwa naiona. Kwa hiyo nilichokuwa naifanya mimi, zile simu zote zile zilizokuwa zinapigwa mimi ndo nilikuwa napiga. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mkeo yupo katika mikono yangu na naomba ufate nitakachokuelekeza, kwa sababu wanawake sio watu wa kunyanyaswa. Wanawake sisi ni mama zetu, tunapaswa tuwatunze, tuwalinde na tuwathamini pia, pamoja na mapungufu yao yote, lakini tukumbuke kwamba ni mama zetu. Ukiangalia mfano wa mama jinsi anavyokuwa huruma kwa mwanawe, basi unapata jibu kwamba wanawake ni watu wa kuwathamini, wanawake ni watu wa kuwapenda na kuwasamehe mapungufu yao waliokuwa nayo
Kabisa.
Na ninachokusihi rafiki yangu, pindi utakapooa Jitahidi sana kuonyesha upendo kwa mkeo.
Yeah.
Mpende, mthamini. Hamna jambo kubwa ambalo mwanamke anahitaji kwa mwanaume kama kupendwa, kama kuthaminiwa. Mimi nilichokifanya, nikakutana na Simba, nikamuuliza, je, endapo utamuona mkeo utamsamehe?
Yeah.
Na niahidi kwamba hautorudia manyanyaso na utampenda. Akaniambia nikimuona mke wangu nitampenda na nitamsamehe na sitomnyanyasa tena. Mimi nilichokifanya, kwa sababu mwanamke yule najua alipo, kwa sababu mimi ndo nilipomweka, kwa sababu kama unavyojua mimi ndo director wa mchezo. Basi nikawakutanisha. Hivi ninavyokuambia, yule mwanamke hajasema, Simba kashatekeleza.
I say.
Yaani anakuna mpaka nazi.
Eh bwana.
Na yule mwanamke anafika muda wa kuoga, Simba anamweka mgongoni, anampeleka chooni.
Imefikia hivyo babu?
Na nikwambie tu, lile tatizo limekwisha. Wenyewe vijana sasa hivi wanasema mapenzi paja, mapenzi yamerudi tena upya.
Upya kama watoto.
Nikwambie nini rafiki yangu?
Kumbe lile jamaa linajua kupenda. Sema ndio hivyo tu likijifanya gumugumu.
Kwa hiyo baada ya hilo tatizo kuisha na mimi kulikamilisha kipasavyo kama ambavyo nimesimama, moyo wangu umekuwa na amani. Na nikuhakikishie tu rafiki yangu Chodo, hii safari mimi naondoka nikiwa msafi kabisa.
Mimi kwangu hilo jambo, yani moyoni kwangu kuko safi kabisa. Sijui umeelewa? Na huu msaada ambao umeufanya, Mungu atakuongoza ndugu yangu. Unaelewa? Wema umeufanya kwa Mungu na Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima malipo ya wema wako. Unaona? Lala kwa kujiamini, Mwenyezi Mungu akijali ya kesho utafanya safari, wewe mwenyewe utaona wepesi wake.
Basi ndio hivyo bwana, kwa sababu kijiji kizima kilikuwa na kitendawili, mke wa Simba yuko wapi, katekwa na nani, na yeye mwenyewe kama unavyojua alivyokuwa na taharuki. Unachopaswa kufanya rafiki yangu Chodo, hii siri itunze, kama ambavyo mimi nilivyokuamini na wewe jiaminishe.
Hamna shida.
Naamini hautoniangusha.
Siwezi kukuangusha ndugu yangu. Sasa mimi nikuangushe wewe tena mwanangu wa faida, kuna nani mwingine? Hilo hamna shida.
Somo mambo, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Poa, mimi pia nimefurahi kuona.
Nina imani kwa siku ya leo utanipa jibu langu lililokuwa sahihi.
Mapenzi ni maisha, sawa? Ninavyokuambia usubiri, ninamaanisha nisije nikachukua maamuzi mimi ya kukupenda wewe afu baadaye tukaja kulaumiana. Embu naomba unipe muda kidogo.
Swaumu, huo muda mpaka lini ambao unautaka wewe? Maana ya kusema kwamba imepita muda, sio dakika, sio sekunde, ni muda, masiku ndio amepita Swaumu. Hilo jibu kila siku nitakupa, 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 nitakupa. Na isitoshe Swaumu, mimi jibu ninalotaka kwako wewe ni moja tu, ni kukubaliwa, sio kataliwa. Sisi umenielewa? Swaumu, nimevumilia vya kutosha, yaani nimevumilia vya kutosha, nimetumia busara mwingi sana kukuvumilia wewe.
Mbona hili jambo halihitaji hasira wala haitakiwi kuwa haraka kama unavyofikiria wewe.
Swaumu, uvumilivu unaelekea kunishinda kwa sababu nimevumilia sana juu ya saundi zako, maneno yako ya kunifariji. Nimevumilia sana, sikuwa na matumaini yoyote Ya kunikataa hapana, ya kunikubali hapana. Mimi nahitaji jibu moja tu la kukubaliwa. Swaumu, nielewe. Kwa nini unashindwa tu kufanya tu neno tu bwana, sawa nimekubali, ukawa mpenzi wangu?
Usijali kuhusu hilo. Mbona mimi niko pamoja na wewe, isipokuwa kuna mambo tunaweka sawa, mbona majibu yatakuja mazuri.
Yaani Swaumu, maneno yako yananiweka kwenye moyo wa ufariji, unanipoza. Halafu baadaye mimi mwenyewe najikuta napanda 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 kutoka unaponizungusha. Swaumu, mimi sikuwa navaa manguo madabwada kama haya. Mimi sikuwa kama hivi kama teja. Lakini leo hii penzi lako mimi ndio limenibadilisha mavazi, limenibadilisha mpaka sura, na sasa hivi utanibadilisha mpaka roho. Utanibadilisha roho Swaumu. Napita mtatu ananicheka kwamba nimevurugwa kwa sababu ya mapenzi. Penzi lako wewe na penzi lenyewe bado sijapata jibu. Jibu kila siku nitakupa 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 mpaka lini? Mimi nataka jibu moja tu, nikubalie Swaumu, nikubalie.
Usijali, majibu yatakuja mazuri hivi punde. Ila pia nilikuwa naomba niende, maana kuna mahali nimeagizwa. Tutaonana siku nyingine.
Sawa. Ila kaa ukijua unatembea na jibu langu hili moja. Yaani kaa ukijua unatembea na jibu langu hili moja, uende wapi, uende wapi, uende Afrika, uende mashariki, uende wapi, magharibi, kaskazini, jibu langu ni moja, kwamba unanikubalia mimi niwe mpenzi wako.
Maisha yani mwanga na kiza, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu, ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi.
Nebi, mimi naona niishie hapa kukusindikiza kwangu, kwa sababu hii safari unayokwenda, mwanzo mimi nilikuwa naipinga kiuhalisia, lakini nimekaa kwa muda mrefu nikaifikiria tangia siku ambayo umeniambia kwamba ndoto zako wewe kwenda kuishi mjini. Ile mara ya kwanza nilikuona kama mtu ambaye umechanganyikiwa, ni mtu ambaye hujawaza vyema katika maisha yako, na niliongea vitu vingi sana. Lakini kwa sasa hivi, yani moja kwa moja ninaungana na wewe, kwa sababu ninafahamu maisha ni kuhangaika. Sawa? Yani maisha inatakiwa mtu asiyatafute sehemu moja, ikiwezekana atafute sehemu tofauti tofauti, ili kesho na kesho kutwa mtu anapopata aweze kupajua. Ushafahamu? Kwa hiyo la msingi mimi nikutakia kila la heri katika safari yako, lakini kubwa la kukusisitiza jambo moja. Vijana wengi wanavyotoka vijijini kwenda zao mjini kwenda kutafuta maisha, wakiwa wanaamini kabisa kwamba tunakokwenda tunaenda kufanikiwa. Na kama kweli wangekuwa wako serious kutafuta maisha mjini, mimi na imani maisha yanapatikana. Isipokuwa wengi wanaishia katika majumba ya starehe, wengi wanaishia katika mambo ya anasa. Utakuta mtu anaenda zake mjini, katoka huku kijijini, avuti bangi, avuti sigara, lakini akienda mjini yeye utakuta anashiriki katika bange, anashiriki katika madawa ya kulevya, mwingine anashiriki katika ubakaji, mwingine katika uporaji. Unaona, kila mtu anakuwa ana silika yake. Ushafahamu? Sasa wewe ukienda, nenda kaishi katika maisha mazuri. Yaani jua kile ulichoenda kukitafuta ni kitu gani. Usende ukapoteza, kwa sababu kupoteza kwako wewe yani sawa sana mimi kunididimiza chini ya maji. Unaona, lazima nitashindwa kutoa pumzi. Kwa hiyo nenda ndugu yangu kapambane, na mimi niko nyuma yako. Na nakusisitiza tena, uende ukafanye maisha mjini, ukapambane mjini, kwa sababu kuna watu wengi tunawaona wanakwenda mjini, wakirudi zao hapa kijijini, wengine wanaumwa, wengine wanaumwa magonjwa mbalimbali.
Lakini hakuna gonjwa sasa hivi limezaraulika kama ukimwi. Watu wengi wanaudharau ukimwi, wanaona kama ni ugonjwa mmoja mdogo sana, kwa sababu mtu ukiwa na ukimwi unaweza kuishi zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Yaani mtu uko tayari kuyaogopa malaria kuliko kuogopa ukimwi. Ushaona? Sasa mimi nakusisitiza ndugu yangu, nenda mjini katafute maisha, jipambanie. Unaona? Usiende ukaendekeza anasa ndugu yangu. Anasa hazitakujenga. Kupambana kwako ndo mafanikio yako. Kwa hiyo kama kuongea tushaongea sana. Mimi naona niishie hapa.
Mimi nashukuru rafiki yangu, na naamini kabisa unachokizungumza unamaanisha. Ingawaje tulivyoishi vizuri, tumeishi kwa kupambana. Kwa hiyo dua lako naamini kabisa kwangu mimi itakuwa kama sehemu ya njia.
Amini.
Bila kusahau ahadi yangu, endapo kama nitafanikiwa mjini, wakianza wazazi katika kuwasaidia, wewe unafuata. Na kuhusiana na kile ninachoenda kukifuata kule, nitakuwa makini. Nimekuelewa vizuri sana kwenye ushauri wako. Mimi nikuhakikishie tu, nitakuwa makini kupitia ushauri wako, mimi nitaufanyia kazi.
Sawa.
Na nitakapofika mjini nitahakikisha kupambania kile ambacho kilichonipeleka. Bila kusahau, kwa sababu najua kabisa maisha ni vita na mimi naenda kupambana. Kwa hiyo nitahakikisha anasa zote ambazo zitakazoweza kunipelekea mimi kufeli katika maisha, basi nitapingana nazo. Wenyewe wanasema kabisa kwamba mpambanaji mzuri ni yule ambaye hasahau alipotoka.
Kabisa.
Mimi najua kabisa kijiji chetu kilivyokuwa na shida. Mimi najua kabisa familia niliyotokea. Na najua kabisa kuna rafiki yangu ambaye anatarajia mafanikio kupitia kwangu mimi, ili na yeye aweze kufika sehemu. Kwa hiyo nikiwa kama mpambanaji ambaye nimeshika bendera ya dhamana ya watu wanaonitegemea, basi nitahakikisha napambana bila kuchoka na bila kupoteza ili pambano ambalo mimi naenda kulipambania mjini. Sasa kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa vizuri kijijini kwetu jinsi magari yanavyosumbua, mimi naona nisichelewe, badala yake ni wahi stendi.
Hamna shida.
Mimi nafikiri tumeongea sana. Nitazingatia ulionishauri, lakini kikubwa endelea kuniombea dua.
Hamna shida.
Haya.
Ila zingatia maneno yangu.
Halo, Jamila, mambo? Mzima, sijui wewe. Mi nipo. Hamna. Unajua sasa hivi mi nipo single. Nani Beka? Mi nawezaje kuwa na mshamba kama yule? Naanzaje ni kwa mfano? Mi nampaga tu moyo ili mradi kumpotezea muda, lakini si haja yangu kabisa yani. Yeah. Ndio, Ndio. Kwani sasa hivi umuone kawa muuni sio muuni, kibaka sio kibaka. Siwezi kwa kweli. Labda Mungu bado hajanipangia, chaguo langu bado linakuja. Subiri kidogo, kata si.
Swaumu, leo ndo nimejua kuna watu unaowapenda ila sio mimi. Swaumu, kwa nini umenipotezea muda wangu? Kwa nini umenipotezea malengo yangu? Muda wote mimi nakaa na kufikiria, muda wote nakaa mimi nakuwaza, afu kumbe huna fikra na mimi hata kidogo. Swaumu, mimi binafsi kwenye moyo wangu sijapenda, ila umeshanibadilisha roho.
Nitakachokuja kukufanyia Swaumu, dunia nzima itatazama umbile la sura yako wewe kwamba ni wewe au ni mwingine. Swaumu.
Ona maisha yani mwanga na kisa, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu.
Mwanangu, kila nikikuangalia unanitia simanzi sana, mpaka unanikumbusha kufa kwa baba yako. Leo hii tumebakia mimi na wewe tu. Mwanangu, tegemezi langu kubwa ni kwako. Leo uko kwenye hali kama hiyo mwanangu, mimi nitamtegemea nani? Eh? Mwanangu, una matatizo gani? Mimi ndio akuniambia matatizo yako. Eh? Utamwambia nani mtu mwingine? Sasa kama hutaki kuniambia mimi, ina maana kuna mtu mwingine zaidi yangu mimi, mzazi wako? Eh? Mbona unaniweka kwenye wakati mgumu? Naomba uniambie una tatizo gani?
Swaumu! Maana ya kusema kwamba imepita muda, sio dakika, sio sekunde, ni muda, masiku ndio amepita Swaumu. Hilo jibu kila siku nitakupa, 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 nitakupa. Na isitoshe Swaumu, mimi jibu ninalotaka kwako wewe ni moja tu. Ni kukubaliwa.
Mwanangu, mimi nilikuwa najua una tatizo gani, kumbe tatizo ni hilo. Kwenye maisha mwanangu, sijiweke roho juu kwa sababu ya mwanamke. Wanawake wako wengi. Mwanangu wewe mbona ni handsome safi kabisa, ni mwanamume wa kupendeza hasa mbele ya wanawake, eh? Sasa unavyojiweka rafu hivyo hivi, hata usau mwenyewe atakutaka akikuona wewe, eh? Wanawake wengi mwanangu, tena wanawake wenye heshima zao na wenye maadili yao ya kukaa ndani ya majumba. Mwanangu wewe hapo ulipo hujakuwa wa kukosa mke mwema. Mimi unanizidisha mawazo, mimi nakosa raha, nawaza kila kitu kibaya, kumbe tatizo ni hilo. Lisikuweke roho juu mwanangu. Mwanamke utapata mwanamke mzuri kupita hata wewe Saumu wako anayekusababisha wewe unataka kuchanganyikiwa na akili kisa mwanamke. Kwani uchanganyikiwa na akili kisa mwanamke? Mkeo huyo Saumu umemtolea barua huyo Saumu? Ha! Huyo Saumu anatembelea mikono. Mimi sitaki hicho kitu kijirudie. Mimi ninachotaka upate mwanamke mwema wa kunijua mimi. Kitu cha kwanza kujali wewe mume wake, na atakapokujali wewe mume wake ndo atakaponijua na mimi. Ha! Unataka kuchanganyikiwa kisa wanawake? Saumu, Saumu, Saumu wa nini? Watu wameona Ramadhani nini Saumu? Hebu nitokee mimi, mambo mengine siyapendi mimi. Wewe Beka. Beka. Beka.
Swaumu bana nini bwana, acha masiala bwana Swaumu.
Beka wewe.
Swaumu. Mbona msumbufu? Niache kwanza nilale bwana. Oh. Sumbufu sumbufu tu. Ila mtoto mimi nakupenda.
Beka wewe. Nini? Ni Saumu mimi? Wewe Saumu wewe ndio anakuchanganya kichwa chako eh? Shetani mkubwa wewe, mtoto wa kike. Mwanangu, umefikia leo kulala nje kwa sababu gani? Eh? Chumba unacho. Mimi nimeamka mapema, kila naangalia mlango wako uko wazi. Mwenyewe hupo, umekuja kulala hapa. Ya uzima hayo kweli? Eh? Una tatizo gani? Ili sasa sio la kulifumbia macho, lishakuwa tatizo. Kama siku zote nilikuwa naliongelea tu, ili sasa limeshakuwa tatizo kubwa. Nitahangaika magharibi na mashariki mpaka nijue kinachokutafuna mtoto wangu ni nini.
Ni huyo Saumu ni nani? Kama ni Saumu, Saumu huyo aina gani? Afikie wewe mpaka unachanganyikiwa hivyo kulala nje eh? Mwanangu, nimekuzaa mwanangu na nimekulea vizuri, hayo hukuwa nayo. Yanataka kuja kukupata sasa hivi, hili ni tatizo. Kama ni tatizo, mimi ni mzazi, linaniuma, sitoliachia, nitalizungukia. Na kama ni Saumu, mimi huyo Saumu nitapata habari zake na nitajua nini kinachoendelea na nitamkomesha kama ni Saumu. Tena tulizanishe kichwa chako, mimi sina mtu unayemtegemea na kutegemea wewe. Unavyojichanganya kichwa inakuwaje? Twende ndani. Huyu Saumu. Kesho tuna safari mimi na wewe asubuhi. Tuenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio. Hivyo ulivyo huko sawa. Wewe sio kulala chooni au bafuni. Wa kulala hapo chochoroni wewe. Chakula kila siku tunafanya kazi ya kutupa, tunaenda tunachukua tunaenda kwa kula huli ya uzima hayo mwanangu. Sasa yule mtaalamu ndio ataenda kujua mzima wewe kichwa chako au una matatizo. Lakini mimi kama mzazi kila nikikuangalia huko sawa mwanangu, unanitia unyonge baba. Mimi tegemezi langu kubwa liko kwako mwanangu. Sasa hivyo ulivyo unanitia unyonge baba.
Mama, mimi nipo sawa. Matatizo tunaoniona kwangu mimi ni Swaumu.
Yaani hivyo unakuwa hivi kama chizi kisa Saumu tu. Sasa sikiliza nikwambie, tena unisikilize kwa umakini. Kesho asubuhi mguu wako mguu wangu mpaka kwa mtaalamu. Mimi nataka nende nikamtengeneze huyo Saumu ili yeye Saumu akufuate wewe, na akili mruke Saumu kama ilivyokuruka wewe, aje akayapanda na nyumba.
Mama, inawezekana kweli hilo? Yaani mama, hakuna jambo ambalo itanipa faraja kama Swaumu nikiwa naye kama mundani. Itanifurahisha sana. Swaumu ni mtu ambaye anaishi kwenye moyo wangu. Na ikitokea labda amekufa yeye afu mimi nikawa hai, naona kinachonifuatia hata mimi ni kifo. Kwa sababu sitakaa kwa amani.
Sasa jiandae, kesho asubuhi tunatoka tunakwenda.
Sawa, nimejiandaa kwa hii safari. Mimi niko tayari. Kwa muda utatu kiniambia sasa hivi tu, lakini wewe tukasoma sema kesho. Tusubiri pafike hapo kesho. Tuondoke.
Mimi siwezi kukuona mwanangu ukiwa unaumia kichwa chako kisa Saumu. Ataingia panda na nyumba. Mimi pia mwenyewe pia nimechoka bwana, kila siku ingia jikoni. Sio ananikimbia yule. Ameondoka.
Mimi hili silikubali, hili siwezi kulikubali wala silifumbii macho. Yule ni mwanangu mwenyewe, nimemweka tumboni mwangu miezi 9 na kanyonya nyonyo. Nitahakikisha nitamshughulikia mpaka atakaa sawa. Haiwezekani kabisa mimi kufanya vitu kama, haiwezekani. Haiwezekani, nitamshughulikia mwanangu, sitomuacha. Kwa kumwacha sitomuacha.
Nimekuleta tu hapa kwa jambo moja tu. Nahitaji kujua unanipenda au haunipendi. Swaumu, naongea na wewe, siongee na mtu mwingine. Swaumu, naongea na wewe, unanipenda unipendi? Swaumu, wewe ndio umenibadilisha roho. Mimi sikuwa hivi. Sasa hivi nimeamua kuwa mnyama kwa ajili yako wewe. Swaumu, usinifanye sina akili. Yaani mpaka nimekuleta hapa, jibu langu nataka hili moja juu yako wewe. Unanipenda au unipendi? Swaumu, naongea na wewe.
Ni hapo ndo nilikuwa nakutafuta nikwambie.
Mpaka lini unanitafuta? Mpaka lini? Eh? Mpaka lini unanitafuta? Mpaka nikutafuta mimi? Na hesabu 1 mpaka 3. Nahitaji jibu langu. Na usiponijibu jibu langu lilokuwa sahihi, na kuua na mimi mwenyewe najiua. 1, 2, Swaumu. Bado moja, nahitaji jibu langu. 3.
Ona, ona na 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 na, ah, ona. Maisha yani mwanga na giza, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu, ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi.
Habari yako dada? Samahani dada, unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Japokuwa hii ni sehemu fulani ambayo watu wengi huwa tunakuja kupumzika hapa, lakini kwa jinsi ambavyo unavyoonekana ni mtu ambaye una mawazo, una tatizo. Sijui unaweza ukaniambia kidogo tatizo lako, kwa sababu sisi ni binadamu. Naweza nisikusaidie kwa pesa, lakini hata kwa ushauri.
Hivi wewe kaka, una kazi ya kufanya? Eh? Mimi nimekwambia nina matatizo au sura yangu inaonyesha kuwa nina matatizo? Naomba uniache.
Narudia tena kusema samahani dada. Asili ya dunia huwa inazunguka na sisi ni binadamu. Yawezekana leo nikakukuta hapa, kesho tukaonana sehemu nyingine. Maana yake nikikusaidia na wewe kesho unaweza ukanisaidia, kama ukinisaidia na mimi kesho naweza nikakusaidia.
Aliyekwambia wewe mnyama nani? Na nani labda akakwambia labda ana shida na msaada wako nani?
Sijakuuliza hivyo kwa maana mbaya. Sisi ni binadamu na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea binadamu kufahamiana. Hujui kesho yetu. Kiufupi sasa, mimi naanza kujitambulisha. Mimi naitwa Nebi, ni mwenyeji wa Kilwa na kijiji chetu kinaitwa Njia Nne. Tafadhali, nilikuwa naomba kukufahamu wewe.
Kaka ukome na uishie hapo hapo. Haina haja kujua jina langu wala mimi nilikuwa sina haja kujua jina lako, ila kiherehere chako tu na kujitambulisha. Kwa hiyo naomba unyanyuke uende, au mimi ninyanyuke nikuache.
Sasa swala la wewe kunyanyuka ili uondoke, nitakuwa nimekukosea kwa sababu mimi nimekukuta, inabidi mimi ndo niondoke.
Basi itakuwa vizuri kama utanyanyuka hapo na utaanza safari yako kuliko kuendelea na maneno yako ya kejeli na maneno yako machafu nisiyopenda. Unaweza ukanyanyuka ukaenda.
Basi nikuombe tu dada, samahani, huenda mimi nimekukosea na kukusalimia kwangu na kuzungumza maneno niliyozungumza sio kwa maana mbaya na sio lengo mimi kukukera kama kuendelea kukuuzi. Sio, umeelewa vizuri?
Naomba unyanyuke uondoke. Nyanyuka uondoke. Sitaki maneno na wewe kaka, tusiharibiane siku. Sawa eh? Tusiharibiane siku. Mtu anapokuja sehemu kama hii anatafuta sehemu iliyotulia, anamaanisha anataka utulivu na wala sio vurugu. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninahitaji utulivu. Kwa hiyo naona kama unanitibua, nyanyuka uende.
Usinifukuze basi.
Kwa hiyo naona kama unanitibua, nyanyuka uende.
Mimi nikutakie tu siku njema.
Nyanyuka, ondoka bwana. Mimi inanihusu nini? Inanihusu nini wewe Kilwa, wewe njiani inanihusu nini? Mbona watu wanapenda kuvuruga watu jamani? Ah!
Maisha mwanga na kiza, mapenzi la ila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndiye anayekumaliza. Mapenzi kaburi, moyo nimejaza chuki, moyo kichefuchefu. Mapenzi kaburi, yani moyo kisasi, moyo moyo. Mapenzi kaburi, Mapenzi kaburi, kaburi, mapenzi kaburi, oh na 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 na. Ah.
Nani Beka? Mimi nawezaje kuwa na mshamba kama yule? Naanzaje ni kwa mfano? Mimi nampaga tu moyo ili mradi kumpotezea muda, lakini si haja yangu kabisa.
Ona maisha yani mwanga na giza, mapenzi la hila yanaumiza, binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu, ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi,
Habari yako dada? Nafikiri ni mara ya pili tunaonana, na nafikiri huenda Mungu akawa na makusudio yake, kwa sababu haiwezekani kila nikija hapa nakutana na wewe.
Huyo Mungu awe na sababu zipi? Au ni wewe tu unanifuatilia? Eh? Hivi kaka una nini na mimi? Maana kila ninapokuja hapa na wewe upo nyuma yangu. Kila ninapokuja, huyo ni Mungu kapenda au ni wewe unanifuatilia?
Nadhani mara mwisho nilizungumza, mimi ni mgeni, na ukizingatia wewe ni mwenyeji, naweza nikapata tatizo hata usiku wa manane ikawa rahisi kunisaidia, lakini wewe ukiwa jirani yangu itakuwa rahisi hata kuwapigia ndugu zangu.
Kwa hiyo unavyosema labda mimi ndio nitakuwa msaada wako, mimi ambulensi, mimi kituo cha polisi au vipi? Mbona kaka sikuelewi? Au kidogo umechanganyikiwa? Kwani samahani, naomba nikuulize swali. Huenda kuwa hii ardhi tunayokanyaga ni ya kwako labda, eh? Hii sehemu ni yako eh?
Hapana, sio eneo langu.
Uogeni wako ukiniona mimi tu ndo mgeni eh? Uogeni wako wewe juu yangu mimi tu. Aya, kama we mgeni sawa, unataka mimi nikufanyeje eh? Una makusudio gani na mimi kaka? Tena sio kuniacha tu, ukome siku nyingine. Ukiniona kwenye anga zangu naomba upite mbali na mimi. Sitaki kufuatiliwa. Fuata mambo yako. Sio, umenielewa? Usinitafute mimi nuksi jamani. Eh? Kwani unakuwa hivi? Hivi kaka wapi? Au watu wako shamba ndo wanavyokuwa hivi? Au ndivyo ufundishwa na wazazi wako? Kuwa ukimwona mtu hata kama umjui umfuatilie tu.
Mimi sikufuatilii, isipokuwa tumekutana, alafu ukizingatia kwa muda huu hamna mtu yeyote hapa. Umetangulia wewe na mimi nimekuja, na ukizingatia nilikuona mara mwisho, nikaona sio vibaya kukusalimia. Sasa kosa langu mimi liko wapi?
Naomba ukome. Tena ukome na ukome haswa. Sitaki kufuatiliwa. Fuata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu. Uogeni wako mimi hainihusu. Ushaniharibia mudi.
maisha mwanga na kiza, mapenzi la ila yanaumiza, binadamu anakubatiza na pia binadamu ndiye anayekumaliza. Mapenzi kaburi, moyo nimejaza chuki, moyo kichefuchefu. Mapenzi kaburi, yani moyo kisasi, moyo moyo. Mapenzi kaburi, mapenzi.
Habari yako baba?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, sijui kwako.
Samahani mwanangu, Mimi namtafuta mwanangu, mvulana tu makamo kama haya kwako, lakini mwenyewe ni mfupi, mwembamba, ana rangi hivi kidogo, amekuwa kama amechanganyikiwa.
Mama, mimi ni mgeni katika mji huu na tangu nimeanza kuishi katika huu mtaa sina muda mrefu. Watu wengi siwafahamu. Kwa hiyo hata ukisema unipe hiyo ramani ambayo umenipa kuhusiana na mwanao jinsi alivyo, inakuwa ngumu kidogo kumfahamu.
Basi nisamee mwanangu, nimechanganyikiwa hapa nipo, ndio maana yoyote ninayemkuta mimi namuuliza tu.
Pole mama yangu. Ila nachokukushauri mama yangu, kwa nini mwanao usiende kituo cha polisi labda kwenda kutoa taarifa? Kwa sababu ukiendelea hivi kumtafuta, kama unamtafuta kuku inakuwa kidogo tatizo, kwa sababu ule ni binadamu. Unaweza kusema kwamba labda kutokana na hiyo hali yake kapotea, yuko hapa, atakuwa hapa, lakini kumbe matokeo yake akawa amepata matatizo.
Wazo ulonipa mwanangu ni zuri, lakini yule mtu yani kachanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi.
Mara kwanza ulivyoniambia kwamba kachanganyikiwa, nilijua tu labda ni chizi au ni mtu ambaye hiyo hali ni kawaida yuko nayo, lakini kama kachanganyikiwa na mapenzi, unajua sisi vijana sasa hivi, kwa sababu ukiacha maisha ni mapenzi.
Kuchanganyikiwa kwa mwanangu kunasababishwa na msichana mmoja anaitwa Saumu. Je, mwanangu, unamjua wewe Saumu?
Kiukweli huyo msichana mimi simfahamu.
Basi bana, nisikuchoshe sana mwanangu. Sasa hizi mama.
Salama. Shikamoo.
Marhaba. Samahani mwanangu, wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Bila samani. Ni mwenyeji lakini sio sana.
Namtafuta mwanangu, mvulana mkubwa tu, mfupi, mwembamba, ana rangi kidogo, amekuwa kama vile amechanganyikiwa,
Kwa mtaa huu hapana, sijamuona mtu wa design hiyo kwa kweli.
anaitwa Beka.
Beka?
Mbona umedua?
Hapana.
Usione na kuchosha mwanangu. Kuna msichana mmoja anaitwa Saumu, unamjua?
Ah, Saumu? Hapana mamangu, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mtaa huu mimi mgeni, kwa hiyo siwajui watu wengi sana, hata huyo Saumu pia simjui.
Basi ndio anemchanganya mwanangu. Haya, sasa hizi mama.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Namtafuta mwanangu, mvulana mkubwa tu, mfupi, mwembamba, ana rangi kidogo, amekuwa kama vile amechanganyikiwa, anaitwa Beka.
Beka? Beka namfahamu.
Usione na kuchosha mwanangu. Kuna msichana mmoja anaitwa Saumu, unamjua?
Swaumu? Swaumu umepishana naye hapo sasa hivi.
Ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi,